Sikiliza, dunia hii tunakwenda huko, nisikilize vizuri, upende usipende, itafikia kiwango Mungu atasema yamenifika shingoni, siwezi kuvumilia kuyaona tena, ngoja nisafishe hii dunia nianze upya. Kwa sababu si kwamba Mungu amefumba macho, anaona kila kinachoendelea, naye kuna saa yanamfika hapo atasema nimetosheka, yatosha sasa. Na huko ndiko tunakoenda. Mungu atusaidie sana. Siku hizi rushwa ni kitu cha kawaida. Yaani kama huli rushwa wanakushangaa kabisa kabisa. Wanakushangaa kabisa. Askari barabarani hawaoni aibu kabisa, hawaogopi kabisa. Jana tu mimi nimekamatwa mahala fulani hivi, nikajieleza vizuri, yule jamaa akagundua kwamba amenionea, hata yeye akajua amenionea kabisa. Alafu Bible yangu hii iko pembeni hapo. Akaniuliza, kwani wewe unafanya kazi gani? Nikamwambia nafanya kazi ya Mungu. Akasema hata mimi nafanya kazi ya Mungu pia. Nikamwambia mimi ni mchungaji. Sasa ujue dunia imefika mwisho, bila aibu kabisa. Wewe ndio yule nakuona kwenye, ndio wewe? Nikamwambia wapi? Akavuta simu yake, ananiambia sisi video yako nayo hapa ya Nyaya. Nikamwambia ndio mimi. Ah, sawa bwana. Naangalia sana video zako, nikamwambia bwana ubarikiwe. Sasa unaniachaje mtumishi? Ukizingatia mtumishi mwenyewe mpare. Nikamwambia nakuacha kama ifuatavyo. Hii ndio dunia tulionayo. Nisikilize. Kaa vizuri nisikilize. Leo hii nitazame vizuri kwa macho makavu, nitazame usoni kabisa. Leo hii huwezi kuamini hata kiongozi wa dini. Huwezi kuamini. Sikiliza makesi ambayo tunasikia huko, watoto wamelawitiwa. Wanalawitiwa na nani? Amelawitiwa na kiongozi wa dini ambaye tulitaraji ukimwachia mtoto wako unajua mtoto yuko salama. Baadaye ukija kuona story, mambo ambayo mtoto amefanyiwa, nani aliyemfanyia? Unaambia huyu ni pastor, huyu ni padri, huyu ni bishop, huyu ni kiongozi wa dini. Amelawiti mtoto mdogo ambaye ndiye tungemwamini. Nataka nikwambie, katika dunia ya leo, nitazame hivi uniache, siamini mtu yeyote, ninaweka nukta. Usije ukajidai hata kama unasoma Biblia, vitabu vimejaa namna hii. Nitakutazama, nina mwisho wangu wa kukuamini. Kama nimekukwaza unisamehe. Yeye nataka ujue, usije ukaniita mnafiki, ukasema mchungaji Mbaga ameharibika. Mimi ni counselor by professional. Nimeona mengi. Nimekanseli watoto waliofanyiwa vituko. Roho yangu ilikuwa inauma. Kama counselor natakiwa nikiondoka hapo na mimi nitafute sehemu ya kujiosha moyo, maana bila hivyo unapata msongo. Mtoto anakusimulia mambo aliyofanyiwa, unamuuliza nani aliyekufanyia, anakuambia baba mzazi. Unamuuliza baba mzazi, anakuambia ndio. Yuko wapi? Anasema yuko polisi. Baba mzazi. Na baba anaulizwa kwa nini ulifanya hivi? Shetani alinipitia. Anakupitia, mnaenda naye wapi? Dunia imefikia kiwango ambapo mtu anakuja nyumbani kwako kabisa, ni ndugu yako kabisa, lakini huwezi kumlaza kitanda kimoja na watoto wako. Zile habari za kusema nenda ukalale na baba mdogo zimepitwa na wakati. Ngoja nikwambie, ili kama hii inakukwaza lakini itakusaidia mbele ya safari. Straight, mtu anapokuja kwangu tunajadiliana vizuri. Na vyumba viwili vya kulala vimejaa wageni, nitakusaidia kupeleka guest, nitakulipia. Nataka uniambie utakaa siku ngapi, ili nione uwezo wangu upo au haupo. Na unajua kinachotupoza nini? Unafiki utatumaliza. Unamchekea mtu hapa lakini moyoni unaumia, una maswali mengi, una hofu na wanao.